Ebana, mezani kwangu ninayo story ambayo inamhusu mtu mzima Christopher Morris Brown, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Chris Brown, ambaye alizaliwa Mei 5 mwaka 1989, wengi wakipenda kumuita King of R&B. Lakini pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around inayo story kubwa kutoka kwa mwimbaji huyu King of R&B ambaye alizaliwa kule Virginia, USA, moja kati ya eneo ambalo lilikuwa lina idadi ya wakazi 2375 kipindi cha sensa ya mwaka 2010. Na nitapenda nikusogeze na kila kitu ambacho kimeweza ku happen kwa upande wa mtu mzima Christopher Morris Brown, wengi tukimfahamu kama Chris Brown, pamoja na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, wengi wakipenda kumuita majina kama Teacher Tembo, lakini wengi tunafahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Harmonize, moja kati ya vijana ambao alijiunga na record label WCB Wasafi toka mwaka 2015, akaweza kuachia vigongo vikali, lakini akaamua kujimultiply by zero kutoka katika record label hiyo toka mwaka 2019, akaamua kujiengua na record label hiyo ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, lakini wengi wanapenda kumuita Diamond Nyange. This time around nitapenda nikusogeze na kila kitu ambacho kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka ku like, share pamoja na kusubscribe, utakuwa umeniunga mkono. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ukiona maandishi chini ya video bado ni mekundu yameandikwa subscribe, hiyo itakwambia kwamba bado hujajiunga na sisi. Utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na zile infotainment zote kale ambazo utakuwa ukistahili kuweza kuzipata from January to December, from Monday to Sunday, from morning till next morning, utakuwa ukiweza kuzipata hapa hapa Elly Media. Shout out to you wanetu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mnaonesha the way ambavyo mnatupenda kupitia katika comment section, lakini sisi tutawapenda pia. Wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 256, nazungumzia Uganda, mmekuwa mkitokea comment zenu kwa comment section, tunawapenda pia. Wanetu kutokea Rwanda na Burundi tunawapenda. Wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 255, nazungumzia Bongo Tanzania, tunaelewa kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya kwenye comment section. As we all know, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar this time around yuko nchini Marekani kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki. Ziara hiyo ilimfanya yeye aweze kuondoka nchini toka Septemba 2 mwaka 2021 pamoja na Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Ibra, kijana ambaye amezaliwa mwaka 1998, na mpaka this time around ameshafanikiwa kufanya show ya tano, na show ya tano alifanya siku ya tarehe 1, ilikuwa ni Oktoba 2021, ambapo alifanya kwenye tamasha ambalo linafahamika kama Warner Africa Music Fest. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nitahitaji niweze kukujulisha mwishoni mwa video hii. Kama nilivyokuambia, usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Sasa kuna kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, nazungumzia most especially groups za Facebook, utakuwa umekutana na hii picha ambayo imeweza kutrend kinoma noma, ikimuonyesha mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ye pamoja na mtu mzima Christopher Morris Brown, wengi tukimfahamu kama Chris Brown, wakiwa kama ni watu ambao wamekaa kwenye mazungumzo fulani hivi. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, kutokana kwamba ni mmoja kati ya vijana wepesi ambao amekipata fursa, si mtu wa kuweza kuchezea fursa, amekuwa ni mtu ambaye anachangamkia fursa pale ambapo anakutana na fursa usoni mwake. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar huenda atakuwa amechangamkia fursa hiyo kutoka kwa mtu mzima Christopher Morris Brown, wengi tukimfahamu kama Chris Breeze, na mzungumzia CEO wa record label ya CBE kwa maana ya Chris Brown Entertainment, kwamba huenda kuna goma ambalo unaweza likatokea kati ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar. Watu wengi hawajaweza kufahamu kama itakuwa ni Teacher Remix, as you know kwamba ngoma ya mwisho mtu mzima Harmonize kuiachia ilifahamika kama Teacher. Ni moja kati ya kigongo ambacho mpaka this time around kila mtu anakiongelea kutokana kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo ina maajabu sana, iliweza kumweka kwenye spotlight mtu mzima Harmonize, imeweza kumtangaza vizuri, imeweza kumweka kwenye ile ramani ambayo anastahili kuwepo mtu mzima Jeshi, mpaka inamfanya yeye aweze kupata ile mialiko kutoka katika matamasha makubwa. Anazungumzia Afro Nation Festival ambayo ilifanyika siku ya tarehe 23 Septemba 2021. Harmonize ndio Mtanzania pekee ambaye aliweza kutuwakilisha katika tamasha hilo USA. Lakini pia ikumbukwe kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ni mmoja kati ya Mtanzania pekee ambaye amepata nafasi ya kuweza kutuwakilisha Bongo Tanzania katika tamasha ambalo linafahamika kama One Africa Music Fest ambalo limefanyika kule New York nchini Marekani, na hii ilikuwa ni Oktoba mosi Kwa unaweza kuona the way ambavyo mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar wakati ambao anapambania nafasi yake kimuziki na anapambana kuweza kutuwakilisha vizuri Bongo Tanzania katika matamasha makubwa. So imefika wakati sasa wa Tanzania kuweza kuamka na kuwasupport wasanii wetu pale ambapo wanakuwa wanaenda nje ya nchi kuweza kufanya vitu vikubwa. Nazungumzia last time mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac. Last time aliweza kutoka na kwenda nje ya nchi na alienda kwenye tuzo za BET. Alikuwa na milele japo kuweza kuchukua ile awali, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo alipata nafasi ya kwanza kutangaza vazi la Kimasai katika tuzo hizo. Lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale aliweza kupata nafasi ya kuwa exposed to the world. Nazungumzia kukutana na wasanii wakubwa kina Snoop Dogg, nazungumzia wasanii kama akina Swizz Beatz na wasanii wengine kama akina Akon, akina Wiz Khalifa. Hii ilikuwa nafasi nzuri kuweza kutengeneza platform nzuri kwenda kwa mtu mzima Diamond. Sasa imefika wakati wa kuweza kuwasupport wasanii wetu wote, nazungumzia kina Harmonize, akina Diamond na wasanii tofauti tofauti ambao wamekuwa wakifanya mambo yao ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, ili mwisho wa siku waweze kurejesha kombe lao nyumbani. Mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kama kweli atakuwa kwenye mazungumzo ya mtu mzima Christopher Morris Brown, Chris Brown kwa ajili ya remix ya Teacher, itakuwa ni kitu kizuri kutokana kwamba Teacher ni moja kati ya kigongo ambacho watu wengi waliweza kukipokea kwa mikono miwili. Mpaka nazama mitamboni, ngoma ya Teacher na watazamaji wengi kwenye mtandao wa YouTube, lakini imemaliza mwezi mmoja katika mtandao huo, views zaidi ya milioni 400,000 zimeweza kuidondokea, likes zaidi ya 65,000, dislike zaidi ya 4,300 zimeweza kudropishwa. Lakini Harmonize channel yake ambayo anaipandisha ngoma ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000. Unaweza kuona the way ambavyo ni wakati ambao na ushawishi mkubwa, lakini comments zaidi ya 9,600 pia zimeweza kudropisha kupitia katika ukurasa mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar with the way from Mtwara Tanzania. Nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section kule kushare na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati wote ambao umeweza kutisha kinoma noma. Ibada nimekuwa niki appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya kwa comment section, na mimi sina kitabu kuweza kuwapa shout wana wanetu ambao wamekuwa wakidropisha comments zao kwa comment section. Ibada shout kwa watu wafuatao kutokana kwamba wamekuwa wakiweka comments zao kwa comment section. Shout nyingi ziende kwa mtu ambaye anafahamika kama Onesimo Mpasanji, lakini Saidi Mwatela, Habel Francis ni watu ambao wameweka comments zao kwa comment section. Comment pia ziende kwa Bruno B, comment ziende kwa Naima na Joe, Drama Teaser, lakini Naima na Joe one more time, Juma Ngamale ni watu ambao wameweka comments zao kwa comment section. Moshi Mgaza pia, Isa Chipeta, lakini Angelina Kasemba one more time, Kafa Sinkolongo ni watu ambao wameweka comments zao kwenye comment section hivyo, na Kila Fadhil ameweka comments zao kwenye comment section. Elias Lijanga ni watu ambao wamekomenti, Mtoto Media, Stevines, Bongo True ni watu ambao wameweka comments zao kwenye comment section. Kwa hiyo kutokea comments zao kwenye comment section, afu credit tunakupa kwenye next video. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho bila kufahamu kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.